Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Tanzania Daima, limebeba habari kubwa inayosema watafiti wauawa kinyama, wachomwa moto na wanakijiji wakihisiwa kuwa mumiani. Na habari nyingine anasema Sikika yaishangaa serikali, CUF wamgomea msajili, na Majaliwa ataka orodha ya wadaiwa sugu DUWASA. Mwanza kukosa nyama leo. Habari zaidi inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Mtanzania, maofisa wa serikali wachomwa moto ni baada ya mchungaji wa kanisa kuita wananchi, watu 30 wakamatwa kwa tuhuma za mauaji, Ded asimamishwa kazi. Habari nyingine, Mnyika matatani, taasisi za umma zadaiwa bilioni 1 bili ya maji. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo, watafiti wa uawa wachomwa moto, wanakijiji wa washambulia wakidai ni nyonya damu, mchungaji atuhumiwa kuongoza uvamizi. Majaliwa awaita wawekezaji Dodoma. Simba Yanga marufuku uwanja wa Taifa, serikali yazuia mapato yao ya juzi, Serengeti Boys yafa usiku. Tukiangalia gazeti la Majira, Majaliwa avunja ukimya Dodoma, aagiza kupatiwa majina yote ya wadaiwa sugu taasisi za serikali zinazodaiwa bilioni 1.4. Sikika yatoa mapendekezo 6 upatikanaji wa dawa nchini, na JPM amteua Msongole mwenyekiti bodi ya NIC. Meya da tumwombee JPM asema maombi hayo yataharakisha maendeleo. Gazeti la Jambo Leo, mahojiano, mgogoro CUF ni matunda dhambi ya ubaguzi. Na komando mauaji ya Vikindu alivyowatoroka polisi. Serikali kuleta bajeti ya kujikwamua, na Maalim Seif ajibu hoja za Jaji Mutungi. Gazeti la Uhuru, Sakaya amkalia kooni Mbowe, asema ndiye msanifu wa kuibomoa CUF. Profesa Lipumba sasa ajaza safu. Na habari nyingine anasema Majaliwa aagiza orodha ya wadaiwa sugu wa maji, akemea uchomaji moto maeneo ya uoto wa asili, ataka kasi ya upimaji viwanja Dodoma kuongezwa. Halmashauri zaamriwa kutoa vitambulisho kwa wazee. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, sukari ya Zanzibar yaingia sokoni. Maofisa watatu wa serikali wachomwa moto Dodoma. ZMA yadhibiti ulanguzi wa tiketi bandarini. Gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari inayosema 30 wakamatwa kufuatia mauaji ya watafiti, na serikali yaahidi kurejesha miundombinu iliyoharibiwa na tetemeko la ardhi haraka. Simba Yanga zapigwa marufuku kutumia uwanja wa Taifa, na Umoja wa Mataifa waahidi kuisaidia Jumuiya ya Afrika Mashariki kushughulikia mgogoro wa Sudani Kusini na Burundi. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News. Lenyewe lina habari inayosema Simba yaomba radhi kwa vurugu zilizotokea juzi katika uwanja wa Taifa. Odama ashinda kesi kulipwa milioni 30, na filamu za Tanzania zaingia katika fainali za kuwania tuzo za Utlast 2016. Serengeti Boys yaondoka kinyonge ni baada ya kufungwa bao 1-0 na Congo Brazzaville, hivyo kushindwa kufuzu fainali za Kombe la Mataifa Afrika kwa vijana wa umri wa miaka 17. Gazeti la Zanzibar Leo kurasa wa michezo, serikali yazizuia Simba Yanga kucheza Taifa, Simba yakubali kulipa gharama, na mrajisi aingilia kati utata wa jina Kilimani Mtende. Gazeti la Uhuru, serikali yazifungia Simba Yanga, na Pluijm ang'aka Man United ya banwa mbavu. Gazeti la Jambo Leo, uvunjwaji viti uwanja wa Taifa, Simba kulipa shilingi milioni 391, uwanja wafungwa kwa muda usiojulikana. Mundu FC yatakata ligi Zanzibar, Mbeya City yaipiga kidude Mwadui FC. Gazeti la Majira, milioni 400 zazuiwa kufidia uharibifu. Simba Yanga wapigwa stop Taifa. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo, Simba Yanga marufuku uwanja wa Taifa. Serengeti ya kwama Afrika, safari bado ndefu asema Pluijm. Gazeti la Mtanzania, Simba Yanga marufuku uwanja wa Taifa. Na gazeti la Tanzania Daima, Simba Yanga stop Taifa, zatakiwa kulipa uharibifu wa viti na mageti. Simba yaomba radhi lakini. Na tukiangalia gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa inasema TFF yakubali bao la Ajibu, ya kataa la Tambwe. Redi ya Mkude Yazua mapya Simba Sports Club. Na Simba Sports Club Yanga marufuku Taifa da, bao la dakika ya 92 la iua Serengeti Boys Congo. Guardiola ala kichapo, Mourinho abanwa. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Conte awasifu wachezaji wake, na habari nyingine anasema majamaa yanakuja tu, na Walcott yadai Arsenal imebadilika kiakili msimu huu. Tukimaliza na gazeti la michezo la Bingwa lina habari kubwa anasema Kichuya afunga bao la rekodi duniani, wataalamu wa soka wanaliita Olympic goal. Na siku za Pluijm zahesabika Yanga, serikali yazitimua Yanga Simba Taifa, na Ibrahimovic alikataa safari ya China. Gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema welcome Guardiola akaribishwa England, Man United yabanwa nyumbani. Habari nyingine inasema Madrid yapata sare ya 4 mfululizo. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho.